I felt convicted in past weeks, and I feel convicted for the future to speak out in a stronger way about certain subjects that, in my opinion,
Nilipata usadikisho mkubwa katika majuma yaliyopita, na kwa ajili ya wakati ujao pia nasadikishwa kusema kwa nguvu zaidi juu ya mambo kadhaa ambayo kwa maoni yangu
moving us mission
yanatuondoa kutoka kwenye utume wa Mungu kwa kanisa hili la Masalio.
church.
Mambo ambayo yatatuondoa katika nafasi ambayo Mungu ametuitia.
Things that will take us out of the position to which God has called us. Let me briefly share just a few of them with you.
Hebu niwashirikishe machache kati ya hayo kwa kifupi. Jambo la kwanza, jilindeni dhidi ya mazoea na imani za siri zinazoanza kuingia kanisani kupitia mitindo kama vile matengenezo ya kiroho na harakati za kidini.
Number one, guard against mystical beliefs and practices that are finding their way into the church through formats like spiritual formation and the emerging church. The basis of much of this is an emphasis on the experiential and emotional rather than a strong foundation on the Word of God.
Mengi ya haya ni msisitizo juu ya uzoefu na hisia badala ya msingi imara juu ya neno la Mungu.
Read helpful information on this subject in the current Adventist Review, which many of you have received, an ASI special.
Someni taarifa muhimu juu ya mada hii katika gazeti la kanisa la Adventist Review ambalo wengi wenu mmelipata wakati wa mkutano wa ASI ambalo lilipitishwa hapa kwenye mkutano.
It was passed out here at the convention. And note in particular a two-page article by Mark Finley.
Na zingatieni hususan nakala ya kurasa 2 za Mark Finley na mtafute masomo zaidi katika siku za usoni juu ya somo hili muhimu sana.
And watch for more material in the very near future on this very important subject. I ask you to read the Adventist Review.
Na waomba msome gazeti lenu la Adventist Review.
Bill Knott and his professional staff produce a magazine that can benefit you spiritually in a very positive way.
Bwana Billy na watumishi wafanyakazi wenzake walitoa gazeti ambalo linaweza kuwanufaisha kiroho kwa namna bora zaidi.
Number two, stay away from the mystical forms of prayer, such as contemplative prayer, prayer labyrinths, repetitive prayer using one word or certain phrases, or centering prayer that seems to have become popular but leads to the occult, since in many cases all thoughts are eliminated from your mind, thus allowing the evil one to invade rather than have a simple and humble prayer of sharing your concerns with the Lord.
Jambo la pili, jilindeni dhidi ya mifumo ya maombi ya fumbo kama vile sala za tafakari, maombi ya kurudiarudia na kukariri maneno, kutumia neno moja ama vifungu fulani vya maneno, au maombi yanaonekana kuwa maarufu lakini yanaongoza kwenye uchawi wa kidini. Kwa kuwa mara nyingi mawazo yote yanaondolewa katika akili yako na hivyo kuruhusu mwovu kuvamia, badala ya kuwa na sala rahisi yenye unyenyekevu ya kushiriki na Bwana masumbuko yako.
Number three, resist worship styles and music that have more to do with self-centered entertainment than a humble worship of God.
Jambo la tatu, ipingeni mitindo ya ibada na mziki unaohusisha zaidi burudani zinazoinua nafsi kuliko ibada ya unyenyekevu kwa Mungu.
We have to recognize that we have many different cultures in the church and styles of worship in our worldwide church.
Inatubidi kutambua kwamba tuna tamaduni nyingi tofauti katika kanisa na mitindo ya kuabudu katika kanisa letu la ulimwenguni kote.
I accept that, and you should also.
Nakubaliana na hilo na ninyi pia mnapaswa kukubaliana.
But everything that is done should bring glory to God and not to the participants, whether it be the preachers, musicians, or everyone participating.
Lakini kila linalofanyika linapaswa kuleta utukufu kwa Mungu na si kwa wahusika. Iwe ni wahubiri, waimbaji au kila mtu anayeshiriki.
We need to focus on worshiping God and elevating and not elevate Himself.
Tunapaswa kuzingatia kumwabudu Mungu na kumwinua yeye na sio sisi.
We should lift,
Tunapaswa kumwinua yeye. Na niseme kwamba ibada na mziki vinapaswa kutuinua hadi kwenye chumba cha enzi mbinguni.
I should say, worship and music should lift us to the throne room of heaven. I don't wish to offend anyone, and this is my personal opinion.
Sipendi kumuudhi mtu yeyote, na haya ni maoni yangu binafsi.
But if music sounds like it belongs to a hard rock concert or a nightclub, it should stay there.
Lakini ikiwa mziki unasikika kana kwamba ni mziki wa kidunia rock, matamasha au klabu za usiku, mziki huo ubaki mbali. Somo la shule ya Sabato la wiki hii na mchangiaji mkuu Rosalie H.
This week's Sabbath School lesson by the principal contributor, Rosalie H.
Zinke lina mambo ya msaada sana katika sehemu ya Alhamisi iliyosema, jambo lililo muhimu kwa mziki wa ibada ni kwamba unatuelekeza kwa mkuu na aliye bora zaidi, ambaye ni Bwana.
Zinke, has some very helpful points. In Thursday's section, it said, what is important for worship music is that it point us to the noblest and the best, which is the Lord. Thank you, Dr.
Asante Dr.
Schwartz, for teaching the lesson this morning, and to Cliff Goldstein, whom I saw here in the audience, for editing our lessons.
Schwartz kwa kufundisha somo asubuhi ya leo, na Cliff Goldstein ambaye nilimuona hapa kwenye kusanyiko kwa kazi yake ya kuhariri masomo yetu.
Number four,
Jambo la nne, na hili ni nyeti kidogo lakini nataka mlielewe hasa.
and this is a little sensitive, but I want you to understand it completely. Avoid the practice, and I speak to our church leaders, locally and
Jiepusheni na mazoea. Na hapa anaongea na viongozi wetu wa kanisa maharia na katika taasisi zetu.
in our organized entities. Avoid the practice of inviting major spiritual speakers who are not Seventh-day Adventists.
Jiepusheni na mazoea ya kualika wanenaji wakuu wa kiroho ambao sio Waadventista wa Sabato.
Avoid having them speak to church meetings, men's meetings, women's meetings, retreats, pastoral meetings, youth meetings, and large convocations.
Epukeni kuwafanya kuwa wanenaji katika mikutano ya kanisa, mikutano ya wanaume, mikutano ya wanawake, makongamano, mikutano ya kichungaji, mikutano ya vijana na mikusanyiko mikubwa.
Now,
Sasa nataka muelewe kwa usahihi kile ninachosema hapa.
I want you to fully understand what I'm saying. I am not talking about refusing or not inviting civic government or religious leaders to attend a meeting.
Sizungumzii kuwazuia au kutowaalika viongozi wa kiserikali au viongozi wa kidini kuhudhuria mikutano.
We need to make friends with these people.
Tunahitaji kufanya urafiki na watu hawa.
We need to share our faith with them.
Tunahitaji kushiriki nao imani yetu.
But what I am talking about is asking them to give a major spiritual presentation where they probably simply do not have the concept of the great controversy theme.
Lakini ninachozungumza hapa ni kuwaomba watoe mada kuu za kiroho wakati hawana wazo juu ya mada ya pambano kuu.
I want to tell you that we certainly can learn from others who are not members, and we should encourage them in their own walk with the Lord to find truth.
Nataka kuambia kwamba kwa hakika tunaweza kujifunza kutoka kwa wengine ambao sio washiriki, na tunapaswa kuwatia moyo katika kutembea kwao wenyewe na Bwana ili kuweza kupata ukweli.
However, we need to be very proactive in requesting humble, Bible-centered Seventh-day Adventist speakers to instruct our church members in fully understanding God's great biblical messages for this time.
Hata hivyo, tunahitaji kuwa waangalifu sana katika kutafuta wanenaji wa Adventista wa Sabato walio wanyenyekevu, wenye msingi wa kibiblia ili kuwafundisha washiriki wa kanisa letu kuelewa kikamilifu jumbe kuu za Mungu za Biblia kwa wakati huu.
Brothers and sisters of ASI, if we want to finish strong, we must focus upon Jesus Christ, upon His righteousness and His almighty word.
Ndugu na dada zangu, katika mkutano huu, ikiwa tunataka kumaliza kwa nguvu, lazima tumwangalie Yesu Kristo juu ya haki yake na neno lake lenye nguvu sana.
As in the Protestant Reformation, the Bible must become our foundation.
Kama ilivyokuwa kipindi cha matengenezo ya Kiprotestanti, Biblia lazima iwe msingi wetu mkuu.
The spirit of prophecy indicates that God never intended for the Protestant Reformation to end with Martin Luther, but that we were to continue that great Reformation.
Roho ya unabii inaonyesha kwamba Mungu kamwe hakukusudia matengenezo ya Kiprotestanti yamalizike na Martin Luther, bali kwamba tunapaswa kuendeleza matengenezo hayo makubwa.
I'll never forget visiting recently the Wartburg Castle in Germany, where Martin Luther was sequestered for almost a year for his own personal protection and to protect him from personal pride.
Sitasahau nilipotembelea hivi karibuni kasiri la Wartburg nchini Ujerumani, ambako Martin Luther alifichwa kwa karibu mwaka mzima kwa ajili ya ulinzi wake binafsi na kumlinda dhidi ya kiburi cha nafsi.
Read about the details in the Great Controversy.
Someni kuhusu maelezo haya katika Pambano Kuu.
While Martin Luther was there, God led him to translate the New Testament from Greek to German in 10 weeks, using 16 different German dialects, effectively creating the official German language.
Martin Luther alipokuwa huko, Mungu alimuongoza kutafsiri Agano Jipya kutoka katika lugha ya Kigiriki hadi Kijerumani kwa muda wa majuma 10, akitumia lahaja 16 tofauti za Kijerumani kwa ufanisi ili kuunda lugha rasmi ya Kijerumani.
The printing press, which had just been invented, God's plan, became the vehicle to place the Bible in the hands of the common people and allow them to more fully understand their relationship with God.
Mashine ya uchapishaji ambayo ilikuwa imevumbuliwa punde tu, mpango wa Mungu, ikawa chombo cha kuweka Biblia mikononi mwa watu wa kawaida na kuwaruhusu kuelewa uhusiano wao na Mungu kwa ukamilifu zaidi.
Let's use these Bibles in our hands to fully understand God's mission for the Seventh-day Adventist Church and through His power, finish strong.
Hebu tuzitumie Biblia hizi mikononi mwetu ili kuelewa kikamilifu utume wa Mungu kwa kanisa la Waadventista wa Sabato, na kupitia uwezo wake tumalize tukiwa wenye nguvu zaidi.
Brothers and sisters, Jesus is coming soon, and His church will finish strong.
Ndugu na dada, Yesu anakuja hivi karibuni na kanisa lake litamaliza kwa nguvu kubwa.
The signs of Christ's return are all around us.
Dalili za kurudi kwa Kristo zimetuzunguka. Kuna ongezeko la majanga ya asili, changamoto za kisiasa zisizo na majibu, taabu za kiuchumi zenye msingi wa uchoyo, uozo wa kijamii na kimaadili, na harakati za muungano wa makanisa ambazo zitatunyima uhuru wa kidini.
Ever-increasing natural disasters, political challenges that elude answers, economic misery based on greed, social and moral decay, and ecumenical advances that will deny us religious freedom. I just want to add or indicate that we should support all organizations and any effort to increase religious liberty and freedom, but not align ourselves with any organization that will neutralize our ability to proclaim the three angels' messages and finish strong.
Nataka tu kuongeza au kuonesha kwamba tunapaswa kuunga mkono mashirika yote na jitihada zozote za kuongeza uhuru wa kidini. Lakini tusijiunganishe na shirika lolote ambalo litapunguza uwezo wetu wa kutangaza jumbe za malaika watatu na kumaliza kwa nguvu. Hebu tumtazame Kristo na ujio wake ulio karibu sana.
Let us focus upon Christ and His soon return.
Katika kitabu kizuri cha The Heavenly Places ukurasa wa 127 tunasoma hivi: kadri tunavyomtazama Kristo, tukizungumza juu ya sifa zake na kueleza juu ya uwezo wake, ndivyo tutakavyoakisi sura yake kikamilifu katika tabia zetu wenyewe, na ndivyo tutakavyopunguza kusalimisha akili zetu na mapenzi yetu kwenye mivuto ya ulimwengu unaopooza.
Beautiful book, In Heavenly Places, page 127. We read, the more we behold Christ, talk of His merits, and tell of His power, the more fully we shall reflect His image in our own characters, and the less we shall submit our minds and affections to the paralyzing influences of the world. The more our minds dwell upon Jesus, the less they will be enveloped in the fog of doubt, and the more easily shall we lay all our trials, all our burdens upon burden
Kadri akili zetu zinavyotulia kwa Yesu, ndivyo kufunikwa kwa ukungu wa mashaka kutakapopungua, na ndivyo kwa urahisi zaidi tutakavyoweka majaribu yetu yote, mizigo yetu yote juu ya yeye mbeba mizigo, Yesu Kristo.